Mchezo wa robo fainali ya pili wa kombe la African Football League umemalizika. Simba Al Ahly dhidi ya Simba pale Cairo. Simba ameondoshwa katika michuano hii. Kwanza tuanzie hapa. Simba imefeli wapi siku hii ya leo mpaka imeondoshwa na Al Ahly?
Kiujumla tu ni kwamba mimi nafikiri ni approaching tu ya mwalimu jinsi ambavyo ameweza kuichezesha timu yake. Lakini kiujumla ni kwamba hiki kitu mimi nilikitegemea, kwa sababu ukiangalia hata Al Ahly wao pia hawakuweza kutumia nguvu nyingi kama vile ambavyo wangekuwa wanatafuta kitu. Kwa hiyo kitu ambacho kimeweza kufanyika ni kitu ambacho watu wengi tulikitegemea, tena tulitegemea zaidi ya kile ambacho tumekiona, kwa maana kwamba Simba amejitahidi sana kwenye kuzuia, lakini ndio hivyo, hata sisi lazima tujisifie kidogo kwamba mpira wetu na sisi pia umekuwa, kwa sababu kipindi cha nyuma ulikuwa ukikutana hizi timu za falme za Kiarabu, goli kwa tunahesabu kuanzia goli 5, 4, 6, ngapi huko, lakini sasa hivi ukiangalia hata wao wenyewe wanaona kabisa kwamba kuna mabadiliko makubwa katika mpira wetu, hasa hasa katika ukanda huu wa CECAFA ambapo ndo Simba ndo wawakilishi wake. Lakini mimi kitu ambacho kikubwa naweza nikasema ni kwamba Simba wamejitahidi, lakini kufa ni kufa. Huwezi useme tu kwamba eti amekufa kiume au nini. Kifo ni kifo tu, kutoka ni kutoka tu. Kikubwa tu hapo wajipange, wameangalia ni wapi ambapo wamekosea, basi wajipe nguvu. Nafikiri kwenye sajili zijazo wanaweza kaja wakasajili qualities kubwa zaidi, kwa sababu kichwa hukumu Simba pale ni quality. Hicho ndio kichwa hukumu Simba, quality tu.
Tukiangalia katika historia ya hizi timu mbili kukutana, hizi zimekuwa ni sare mbili mfululizo na pia ni sare za mara ya kwanza kutokea katika mchezo wa Simba na Al Ahly au Al Ahly na Simba. Tunaweza tukaangalia kwamba Simba watakuwa wamekuwa bora sehemu gani baada ya kuwa wamekutana Al Ahly na kupata sare hizi.
Nafikiri pia hata ile hofu kwanza Simba imewatoka. Unajua zamani tulikuwa tunacheza mpira, timu zetu zilikuwa zikiingia uwanjani na ile hofu kwamba hao wenzetu wametutangulia vitu vingi. Yaani wanaingia tayari washajitanguliza kwamba tunaenda kupoteza. Lakini sasa hivi watu wanaingia na mentality ya kwamba tunaenda kutafuta kitu na tuweze kutoka hapa. Kwa hiyo kitu alichokifanya Simba leo, mimi nafikiri ni kwamba ni kama mwendelezo tu. Hata hii mechi akisema urudiane mara tatu mara nne, hautaona tofauti kubwa sana. Utaona kama sasa magoli ya kufungana mawili matatu, 1-0, 2-1, 1-0, 1-1. Yaani kitu ambacho sasa hivi yani ukiangalia qualities sasa hivi kidogo tunajituma sana na sisi. Ingawa wenzetu quality yao ni kubwa zaidi, na ndio kichwa hukumu Simba. Ukiangalia kwa mfano kama leo ni kanuni kwamba Simba aliruhusu magoli mengi nyumbani, ndio maana ameweza kutolewa. Lakini ukiangalia kiujumla, light kama isingekuwepo hizi kanuni, tungekuwa tunashuhudia mikwaju ya penalty pale. Umeona? Kwa hiyo ni jinsi gani hata kwamba Simba na wao pia wameweza kukua. Lakini kitu kingine pia cha kuongezea hapo ni kwamba inatakiwa na sisi tunapokuwa tunacheza mechi zetu za nyumbani tuwe makini sana. Kumbuka hata mechi ya Yanga na USM Alger na yenyewe ilitokea kitu kama hiki. Yanga aliweza kuruhusu goli mbili nyumbani 2-1, akaenda akashinda ugenini, lakini haikumsaidia kwa sababu ya kuruhusu magoli mengi nyumbani. Na ndio ambacho kimemhukumu Simba tena hata siku hii ya leo kwamba Simba ameruhusu magoli mengi ya nyumbani, ndio maana ameweza kutolewa kwa aggregate ya 3-3. Lakini ukiangalia kiuhalisia Simba hajapoteza mchezo. Umeona? Lakini hizi kanuni hizi hata CAF na wao wangeweza kuzitafakari vizuri. Mpira uchezwe tu, mwenye kushinda ashinde, mwenye kupoteza apoteze. Hivyo tu.
Tumeiangalia Simba imekaza katika kipindi cha kwanza na cha pili baada ya kupata bao tu. Simba ikarudi kupaki basi. Sabu aliyoifanya ROBERTINHO imeenda kuigharimu Simba baada ya kumtoa Chama na kumuingiza Kennedy Juma. Hii inakuwa inaathiri kiasi gani kwenye klabu baada ya kufanya vile kwenye timu kubwa kama Al Ahly?
Mimi nafikiri mawazo ya kocha yangekuwa ni mawazo ya kocha mwingine yoyote, kwa maana ya kwamba ameshapata tayari mtaji wa goli moja. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya pale ni kuanza kupunguza baadhi ya viungo washambuliaji na kuzuia na kuingiza wazuiaji zaidi, kwa maana kumuingiza Kennedy Juma, kwa sababu huyo ni beki, tena beki wa kati, anaweza kucheza pembeni labda na katikati. Kwa hiyo nafikiri approach yake ilikuwa ni kwamba kwa sababu ameshapata goli moja, atumie muda wake na nguvu yake kubwa kwa ajili ya kuweza kuzuia zaidi na kulinda ushindi aliokuwa ameupata.
Hiyo inaweza ikawa imewaathiri Simba na Al Ahly wakawa wamerudisha bao mapema na wao.
Si sana kusema kwamba eti kwa sababu ya sababu ya Chama kutolewa ndio maana goli imeruhusiwa, hapana. Isipokuwa tu ni umakini. Yaani wale wenzetu ambao nimesema quality ndio zinazotuhukumu. Wale wenzetu kosa moja na kuadhibu. Kwa hiyo hata pale Simba kumtoa Chama kumuingiza nani Kennedy Juma, maana yake ni approaching ya mwalimu kwamba azuie zaidi. Lakini ndio hivyo imeshindikana kwa sababu ya quality, quality ndio imeamua.
Tumeangalia ROBERTINHO amefanya sabu za kutosha, ila Al Ahly wamefanya sabu chache tu na game imemalizika hivi.
Nafikiri Al Ahly walikuwa hawataki kutumia nguvu kubwa kulingana na mtaji na ile Ile nini tuseme kama faida fulani waliokuwa nayo ya zile goli mbili walizozipata Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hata pale uliangalia kipindi cha pili, yani kama walikuwa wako slow hivi, yani wanacheza kwa kurelax sana, lakini light kama ingekuwa na watafuta, ingekuwa kazi ngumu sana pale. Kwa kiujumla kitu ambacho naweza nikasema kwamba sasa hivi mpira wetu umebadilika. Na hata ile sababu ya mwalimu ya kumtoa Chama na kumuingiza Kennedy Juma haikuwa na madhara, kwa sababu yani target kubwa ilikuwa ni kwamba azuie zaidi kuliko kushambulia, kwa sababu tayari wameshatangulia kwa goli hilo moja. Kwa hiyo si kitu kibaya, isipokuwa sasa zile marking ndo ambacho tulikosa, kwa sababu unajua ukishapata goli una uwezo sasa uka panic, either ukachangamka zaidi ukasahau kuzuia, akili ikawa inaweza kushambulia zaidi. Lakini pia unatakiwa utambue watu unaocheza nao, wale quality kubwa waliokuwa nayo, wachezaji ambao ni matured waliokuwa wengi katika timu ya Al Ahly. Kwa hiyo all in all mimi nasema kwamba Simba wamejitahidi, isipokuwa ndo hivyo sasa, kanuni hizi CAF inabidi waziangalie, kwa sababu mimi naona kama vile zinakuwa haziujengi vizuri mpira wetu. Wenzetu washachana na hizi kanuni hizi.
Tukirudi nyuma kidogo kwa kumalizia pia, pindi tunatazama mpira kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusiana na John Raphael Bocco kuanzishwa kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Hii imekaa namna gani?
Nafikiri approaching aliyoingia nayo mwalimu kwa kipindi cha kwanza kumwanzisha John Raphael Bocco ilikuwa ni kwamba kuweza kusababisha kule mbele wale beki wa Al Ahly wasiweze kupanda sana, kwa sababu kumuhofia. Unajua Bocco ana mwili fulani wa kuweza kuhofiwa kidogo, tofauti na kaumbo kama Kabaleke na nini. Kwa nafikiri ile ilikuwa mwanzo aliingia kwa approach ya kuzuia zaidi. Alivyoona game ya kipindi cha kwanza kimeisha, ndo akaanza kufanya zile sabu zake sasa kwamba naweza nikatafuta kitu chochote pale. Kwa ilikuwa ni approaching nzuri tu.
Simba ameingia, Simba katoka. Lipi la kumalizia kwa wadau wa soka?
Kikubwa ni kwamba na sisi tujitahidi sasa katika sajili zetu tuanze kuweka tuweke budget kidogo ya kutosha. Kama uliweza kusikia pale Al Ahly wana mchezaji mmoja ambaye amesajiliwa kwa pesa za Kitanzania ni almost karibia bilioni 12, mchezaji mmoja bilioni 12. Wakati ukisikia budget ya Simba, ukimsikia Mo pale alikuwa anazungumza amesema ametoa bilioni 3. Sasa bilioni 3 kwa maana ya kikosi kizima cha Simba. Alafu wenzetu wamesajili mchezaji mmoja kwa bilioni 12. Unaona kuna quality kubwa, yani kuna utofauti mkubwa sana pale. Kwa hata sisi tujitahidi, hata kama si kufikia mchezaji mmoja kusajiliwa hata kwa bilioni kwa milioni mia ngapi, milioni 800 mia ngapi, at least basi tuvuke kwenye milioni 500, 600, tuweze kupata wale top player, yani top players wale. Kwa kikubwa tu ni kwamba tujitahidi katika uwekezaji wetu, hususan katika mabosi wetu tulionao kama wa Yanga GSM aweke quality ya kutosha, aweke kibunda cha kutosha, Mo Dewji naye aweke kibunda cha kutosha ili timu zetu ziweze kusajili quality kubwa ili tuweze kuleta nini tuseme ushindani mkubwa katika haya mashindano.
Okay, basi shukrani sana kwa time yako.
Asante sana.